Shika masikio usikize. If you're not married, you have the right to continue looking for a better partner.
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Kila mtu akona the right to cheat.
Oh, brother, this guy stinks!
I am an expert in female body language analyzing. I have a PhD in loveology and I'm currently studying female nature. Okay, so whatever you're going to hear here, it is of very great, great value because I have experience in it. So mnajua ni aje majamaa manze jo. Leo niko na story ingine hatari. Leo niko na story ingine hatari ya influencer fulani anaitwa Lydia Wanjiru manze jo. Mnajua ni aje? Hii story ni hatari tena sana. Ati anaambiaje madem? Madem, fanya hivi. Kama hujaolewa, wewe cheat, eh? Ukipata a better person, wewe toka, toka huyo mwanaume uishie, sawa? Tulia, hii ndio story inakuja. Najua mimi napendanga nikipikia mtu chai, na kupikia step. Hata ukipikanga mchele, unachaka kwanza maji inachemka, alafu unaekaeka hizo mavitu. So, kama unajua wewe si mjamaa wa kutumia logic, kama unajua wewe ni jamaa wa emotions, please toka kwa hii video sahi. Toka kwa hii video kwa sababu vitu nitaongea hapa utasema this guy is, I don't know, misogynistic. Please, this is logic, you get me fam? Okay, so acha kwanza niwapee kitu fulani sahi majamaa. Right now you can join my membership manze jo. Mnaona hiyo button inakuanga ya subscribe imeandikwa join. Now you can join the Kunta community or the Kunta family. Subscribe manze jo, join, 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 join. Nakuwa na drop only exclusive videos zitakuwa zina play for only for the members belonging to this channel. So mnajua ni aje? Ebu fanya hivi, watch hii video.
Shika masikio usikize. If you're not married, you have the right to continue looking for a better partner. If ng'ombe zijamoo hadi kwa boma ya baba yako, if mbuzi zijamee hadi kwenyu, you still have the right to look for a better partner. Hello ladies, hii mambo ya mtu amekununulia ka iPhone 11, ameenda amelia, mumesympathize na kwanza nyinyi mnaingia kwa DM yake mkisympathize, fuck you. Men cheat every day, day in, day out. Oh, men are naturally polygamous. Oh, men are gaining experience. Oh, that is their nature. Ah, welcome to 2025. Hello. Kila mtu akona the right to cheat. Kila mtu akona the right to continue looking for a better partner. Ikuwa boyfriend yako alikununulia shamba jana na leo umeamua umepatana na a better partner than him. Hey, shika barabara, enda kwa the better partner. Because these men, they will get children. They will get other partners. Bado mkiwa na yeye. They will come crying. They will come you begging you and they will never stop. But mwana kadem kanataka kubetter their life and now we are all here crying. Na kwanza ukijana anasema ati oh, na and I understand how kwa nini wanawake wanauliwangwa. Na bado mna cheat. And it's not cheating when you're dating. It's opportunity to better yourself, to get a better partner. Hello, you have the right to do it. Do it.
Mnajua Kenya si kama mayouth, hata niseme si kama mayouth ama tuseme tu tunakuanga tumeungana. Kama ni mambo na government, mkiwa na finance bill tulikuwa tumeungana. Kama ni mambo na kubishana na macountries zingine, sijui Nigeria, sijui Tanzania zinakuja na manini, tumeungana. Yani gender zote zimeungana. Lakini sasa unajua noma ama ngori inakujanga sasa hapa gender roles, ama kwa gender, Hii debate ya gender hapa sasa ndo hatutawahi elewana. Sijui shida inakuanga nini? Sijui shida inakuanga nini? Shida inakuanga madem ama machali? Wewe fanya hivi, comment hapo chini. But today nitakuwa naangalia this influencer. Unajua huyu influencer ako na numbers pale Instagram na TikTok, lakini message zenye huyu influencer ana spread, hizi message za kudanganya, zinadanganya young ladies. Because why? Let's analyze this video. Sawa? Tulia, acha tu analyze hii video. So kwa hii video yeye amesemaje? If you're not yet married, you have the right to look for a better partner. Sawa? So amesema kama hujaolewa, you still have the right to look for a better partner. Ati kama sijui huyu jamaa hajapeleka mang'ombe kwenyu sijui. Acha nikuulize swali. Ndo mtu akuwe wife wa mtu anaanzanga akiwa nini?
Jibu swali. Before ukuwe wife, unaanzanga ukiwa nini? Unaanzanga ukiwa girlfriend. Sawa, acha nikujibie. Unaanza ukiwa girlfriend. Sawa? Unanipata? So, ndo mtu kama mimi mwenye akili zangu ati nataka nikufanye ukuwe wife. Eh? Lazima kwanza kama girlfriend ukuwe unafanya wifely duties. Eh? Ndo nijue is she fit to be a wife? So, we kama kila saa ati unangojea ati nipeleke sijui mang'ombe kwenyu, sijui nipeleke makondoo kwenyu, makuku kwenyu, ndio ufanye sasa shughuli za wife. Wewe uone hapo umejipiga 10-0. 10-0. Alafu acha nilikwambia mimi ni female body language analyzer. Unajua ni aje? Ukishawahi notice dem mwenye anapenda kuvaa wig, lakini sasa this time ako mbele ya kamera, hajavaa wig, alafu anaongea na macho. Ukiona dem anaongea na macho hivi, dem anaongea na macho hivi hivi, ati kila saa anafungua fungua macho wide. Let me tell you something, that is signs of a bitter lady. Ukiona dem hivyo ati yani ni don't care, leo sitaki kuingia na wig kwa kamera, ameingia tu hivyo venye alikuwa, alafu anaanza kupiga, anaanza kukuwekea mamacho hivi, huyo dem ni bitter, sawa? That's one thing you should know because I am a female body language analyzer, sawa? So back to our point. So huyu dem venye amekwambia ati you should look for a better partner mpaka umariwe, sawa? Keep in mind, wewe kama mdem, najua madem mnaonga mmebebewa akili saa ingine. Eh? Unajua huyu dem alikuwa kwa relationship, hata niwaambie kitu. Huyu dem alikuwa kwa relationship na jamaa fulani anaitwa sijui ni Frank. Eh? Hiyo nimefanya ma research zangu nikapata. Eh? Alikuwa kwa relationship fulani na jamaa anaitwa Frank.
Today I'm going to show you my talent.
Yes, class of 2020. Wait, what? Wow, beautiful. Can you see that again?
Can you show the talent?
So nasikia tena Frank, eh? Ati alimfanya fanya mbaya na mdem sijui alikuwa mavitu. Hiyo ni rumors. Eh? Ati sasa Frank alicheat huyu madam, eh? Na mdem fulani alikuwa mavitu. Eh? Sasa hapa sasa ndio ego ya huyu dem sasa ndio ikakuwa hard. Akasema kuanzia leo madem nitawapea game, nitawapea free game. Haya, akasema tena kila mtu ako na right to cheat. Unasikia hiyo advice? Kila mtu ako na right to cheat, si ndio? So this means boyfriend yake alikuwa na right to cheat. Eh? Na akicheat haikufaa kuwa akasirike, kwa sababu yeye mwenyewe ndo amesema kila mtu ako na a right to cheat. So mbona ulikasirika venye chali yako alicheat? Mbona ulikasirika na umesema kila mtu ako na a right to cheat? Eh? So umesema kila mtu ako na a right to cheat. Why did you become bitter after him cheating? Huyu mdem anawabeba ufala. Unajua huyu mdem ako bitter, that's why anakuja kwa projectia bitterness yake kwenu. Na unajua kenye mimi nafia, huyu dem ako na platform, so madem wengi wanamsikiza. So unajua ni aje tena huyu mdem akaamua ni aje, si jamaa wangu alinicheat, kuanzia leo sitaki wanaume. Ati sitaki wanaume, nataka nini? Nataka dildo. Unasikia ni aje? Sa huyu mdem anatumia madildo. Ebu cheki.
So this one has been my stock for the longest time. You guys know these beds. Si mnakajua? Now, I have new stock. This is the month of love. Kama unaenda na mtu wako, kuna mtu mmepanga ka staycation, ka road trip. This is one of the best things that can happen to you to add spice to your relationship. You see this? It's a lipstick, right? Yeah, no, you're wrong. It's not a lipstick. Can you hear the sound? And then it has like 9 vibration modes and powers.
So umecheki, si ana advertise madildo. Oh, ana advertise madildo. Huyu mdem ana advertise madildo. So unajua ni aje?
Huyu ni kama ako bitterness, unacheki ile maximum bitterness, ako so bitter hadi sasa ameamua, mi sitaki hadi hizi, sitaki hizi mavitu za wanaume. Nataka hizi mamashini, nataka hizi madildo, unanipata? So what is the moral lesson for this story? Madem, madem, najua you are emotional beings, but please chukua hiyo emotion yako one time, iweke kando na uchukue logic. Meza hiyo pili ya logic, sawa, na utoe hiyo emotion, because mkiwatch vitu kama hizi mnafaa mjiulize, umdem anasema nini? Umdem anasema nini? Ati mimi ni cheat? Eh? Ati you have the, yeye anawaambia kitu yeye alifanyiwa juu she is bitter. So what do you do if someone cheats on you? Unaona madem, nasikianga madem kila saa wakisema all men cheat, sawa? Hii ni kitu mi nasikianga wakisema. Tulia, let me land. Madem wanasemanga all men cheat. So kama mademu anasema all men cheat, so you should choose the best mwenye anakutreat vizuri, eh? Choose the one that treats you well. Juu wewe mwenyewe ndo umesema. Tulia, mi sijasema, wewe ndo umesema. Umesema all men cheat. So kama umesema all men cheat, so kumaanisha ukiacha huyu mwenye alikuwa anakutreat vizuri uende kwa huyu mwingine, aujui atakutreat, bado atakucheat. So do what? Stay with the one who treats you well. If all men cheat. Hii nimetumia statement yenyu. Mi sijasema ati all men cheat. Nimetumia statement yenye nyinyi mnasemanga. Sawa? So that is a solution for you. And for men, please do not, do not, do not. Listen, do not allow a cheating woman. Eh? Juu unajua acha nikwambie, madem na maboy wanaonyeshanga loyalty in different ways. Sawa? Unacheki? Boy, mimi venye nafaa kuonyesha loyalty to this dame, eh? Ni kumprovidea, eh? Unacheki, kumprotect. Yani security in short, anafaa kuwa secure. Eh? Eh? Kama ni manini mimi namprovidea. Alafu na saa kazi ya wewe dem, juu mimi nimefanya hiyo yote, I just need one thing. Don't be promiscuous. Eh? In short, kama uelewi hiyo term, don't cheat on me. That is the only thing I'm asking for. So when you do that, your relationship imekalas jo. So najua nimeongea mingi manze jo. Ladies, huyu mdem ana project her bitterness to you. So we kama utachukua advice zake, utaishi umekuwa single na umekuwa run through manze jo, na time unajua inaenda manze jo, time inaenda. So what do you take, what should you take from this video? If you want to be a wife, please, unazaa ukiwa girlfriend ndo ukuwe wife. So ukiwa kwa girlfriend uonyeshe huwezi kuwa wife. Sitaki kupromote kuwe wife, sawa? Iza jo. So to all the bitter ladies that are going to comment on this video, please comment. Sijawafukuza. Ni comment mnataka. Alafu najua itakuwa ni aje? Itakuwa ni hatari, ni hatari tena zaidi. Alafu one of these days naona kama nitawapeleka trip. Sema trip. Alafu mnaona hiyo kitu imechorwa love alafu imeandikwa thanks. Bana, sim support channel, eh? Ka 200 kaso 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 kaso.